Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ndugu wanahabari, nimewaiteni hapa leo siku ya Jumapili saa 4 hii majira haya ya asubuhi kuwajulisha rasmi kwamba siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atazungumza na kina mama wa mkoa wa Dodoma kwa niaba ya kina mama wote wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais atafanya mkutano huo majira ya saa 4 asubuhi kwenye ukumbi wa Jakaya Convention hapa jiji la Dodoma, na akina mama katika uwakilishi wao wa makundi mbalimbali kutoka wilaya za Dodoma na baadhi ya maeneo ya mikoa ya jirani, wote wamepewa mwaliko wa kushiriki kwenye mkutano huo. Uongozi wa mkoa wa Dodoma ambao unaratibu shughuli hii unatarajia kukaribisha uwakilishi wa kina mama zaidi ya 10,000 ambao watapata nafasi ya moja kwa moja kushiriki mkutano huo na Mheshimiwa Rais. Lakini kwa uchache tu makundi kama wabunge wanawake wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila itikadi za vyama vyao, waheshimiwa madiwani wanawake walioko kwenye mkoa wetu wa Dodoma, lakini watumishi wa kada mbalimbali, wamama wajasiriamali, wamama mamantilie, wamama makundi ya wakulima, wamama wafanya shughuli za ufugaji, wakina mama wa kila aina ya uwakilishi watapata nafasi ya kuwakilishwa kwenye mkutano huo wa Mheshimiwa Rais ambao utafanyika tarehe 8 siku ya Jumanne kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention ndani ya jiji letu la Dodoma. Mkutano huo utarushwa na vyombo mbalimbali vya habari vya umma na vya binafsi ikiwemo mitandao ya kijamii. Niwaombe na kuwakaribisha sana wanahabari kwenye mkutano huo, lakini pia Watanzania, lakini akina mama ambao wako nje ya jiji la Dodoma kufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari. Ajenda kuu ya mkutano anayo Mheshimiwa Rais mwenyewe. Sisi kama uongozi wa mkoa na mimi kama ofisi ya mkoa, kazi yetu ni kuratibu mkutano huo ambao ajenda kubwa anayo Mheshimiwa Rais mwenyewe. Tahadhari zote za kiafya zitazingatiwa kwenye wakati huu, na ofisi ya mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tunashirikiana kwa karibu kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanyika kwa ufanisi mkubwa kukiwa na tahadhari zote za kiafya kuwa zimechukuliwa. Tilia kupitia vyombo vyetu vya habari. Baada ya kuyasema hayo, ninawashukuru sana.